Habari zenu, karibuni tena channel yangu. Kama wewe ni mgeni basi mimi naitwa Grace. Karibu sana, usahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Ila kama wewe mwenyeji basi karibu tena katika channel yangu hii. Na leo nimekuja kuongelea kitu kizuri sana kuhusu ukuaji wa nywele zetu. Na kama mnavyojua huu ni mwisho wa mwaka. Sasa hivi tunaingia Disemba au mwezi wa 12. Kwa hiyo kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa vifanye kabla haujafunga mwaka kwenda mwaka mwingine. Kwa sababu usipofanya hivyo vitu basi utaanza mwaka vibaya. Yaani kama kuna makosa ambayo umeyafanya mwaka huu basi usipofanya sasa hivi ndani ya mwezi wa 12 huu kwa ajili ya nywele zako, basi pia mwakani ya makosa utayafanya. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua ni vitu gani hivyo. Okay, kama sina kwenye makosa, kitu cha kwanza unatakiwa ujiulize kwanza kwamba tangu mwezi wa kwanza umeanza kutunza nywele zako, je, umefikia malengo ambayo umejiwekea? Je, zimekuwa zimejaa? Kama zilikuwa ni ndefu lakini hazijajaa, je, zimejaa? Au kama zilikuwa ni ndefu tu sio nyeusi, je, zimekuwa nyeusi? Au kama zilikuwa zimekatika, je, zimerudisha afya yake? Unatakiwa ujiulize hayo maswali kwa sababu huu ni mwaka mzima sasa tumeumaliza. Kama uko unahudumia nywele zako bila kupata matokeo ambayo umeyapata, basi ujue kuna makosa mengi sana ambayo umeyafanya bila wewe kuyafahamu. Kwa hiyo ukishajiuliza maswali ukapata majibu, then tunaenda kuangalia vitu ambavyo kama umefanya makosa yoyote yale, hata kama hujafanya makosa, basi unatakiwa ufahamu hivi vitu kabla hujaingia mwaka 2021, ili unapoingia uweze kuingia vizuri, uweze kuingia upya, ili matokeo ya nywele zako yaweze kuwa mazuri kwenye mwaka huo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya kabla haujamaliza mwaka huu, cha kwanza kabisa ni kwamba unatakiwa ukate ncha ya nywele zako. Kama unavyojua ncha ya nywele ni hapa sehemu hii ya juu kabisa ya nywele hii. Cha unakata ncha yako. Hiyo ndio sehemu ya nywele. Nishaelezea sana, kuna video yangu nishaonyesha namna kukata ncha, kwa sababu kama usipokata ncha nywele zako hazitakuwa, hata kama uzihudumie vipi, uziwekee steam za kutosha, utagharamia mafuta ya kila aina, lakini kama ncha imezeeka hii hapa, inatakiwa itolewe tu. Usipoitoa basi nywele zako zitafanya nini? Hazitokuwa. Kwa hiyo kama mwaka mzima tangu mwaka Januari mpaka Disemba inafika mwezi wa 12 haujakata ncha, inabidi ukate ncha. Na ncha unatakiwa ukate at least mara moja kwa mwaka. Yaani mara moja kwa mwaka, ikizidi sana mara mbili, lakini mara moja kwa mwaka inapendeza zaidi kwa sababu sio kitu cha kukatakata ovyo ovyo. Kwa hiyo kama nywele zako hazijakuwa vizuri, unaweka steam za kutosha, unahudumia vizuri, unafanya nini, lakini hazijakuwa vizuri ndugu yangu, maybe haujawahi kukata ncha ndo maana. Kwa hiyo huu mwaka unapoanza, hakikisha mwezi wa 12 huu una wiki 4. Kwa hiyo ndani ya wiki moja yote ile, tafuta siku ukate ncha. Ncha ni vinywele vidogo na hata hivi havifiki. Yaani ukata ncha vinakuwa vidosho tu kwa sababu ni vinywele vya juu juu sana ndio unavitoa basi. Na kuna video yangu mkisearch imeandikwa namna ya kukata ncha, mtaiona, mtajifunza, mtakata ncha. Kwa hiyo naombeni sana, au pia hapo chini kwenye description box nitawekeni hiyo video ili muweze kuiona. Kwa wale ambao hamjawahi kuona namna kukata ncha mtajifunza. Kwa hiyo guys, usihudumie nywele zako kabla hujakata ncha. Kwa mfano wakati sasa hivi mwezi wa 12 huu, unakata tena mwezi wa 12 ule mwingine mwaka kwa mwaka. Unaona eh? Ndio inafaa zaidi. Ukata zaidi unakuwa unaharibu tena nywele. Kwa hiyo kama hujakata ncha, kata ncha zako mwezi wa 12 huu ili unapoingia mwaka ujao uweze kuanza matunzo vizuri. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye kabla hujamaliza mwaka, inabidi uchunguze, je, steaming gani ambayo imenikubali, steaming gani ambayo imenikataa, protein treatment gani ambayo imenikubali au ipi ambayo imenikataa. Kwa sababu huu mwaka ulikuwa ni mrefu kama mnavyojua. Kuanzia mwezi wa kwanza tunahudumia nywele zetu mpaka mwezi huu wa 11, sasa hivi tunaelekea mwezi wa 12. Kwa hiyo na imani ushatumia steaming nyingi, na mimi nishatoa steaming nyingi sana, lakini zote hizo haziwezi kukubali zote. Zipo ambazo zitakubali, zipo ambazo zitakataa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unatakiwa ujitafakari, ujue kwamba steaming fulani, huu mwaka steaming nimetumia steaming gani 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 na gani na gani, lakini hii na hii ndio imenikubali, hii imenikataa. Kwa hiyo unapoanza mwaka mwingine utaanza kuwa unajua kabisa kwamba steaming ambayo inakubali nywele zangu mimi ni steaming hii, na hiyo ndio utakuwa unaiwekea mkazo zaidi ya steaming zingine zote. Lakini kwa mfano unaendelea tu unamaliza mwaka hujui steaming gani ambayo imekubali, ipi ambayo imekataa, unaingia mwaka ujao tena unafanya makosa yale yale, unatumia steaming bila kuelewa steaming gani ambayo ni nzuri kwenye nywele zako, zinakuja kukatia nywele, kuharibia nywele bila kujua mpangilio. Kwa mfano mimi sasa hivi steaming ambayo imenikataa nimeshaelezea juzi ni steaming ambayo nilikuwa nimechanganya na tangawizi. Tangawizi imenikataa na nilifanya hivyo kwa sababu nitaka niwafundisheni. Lakini sasa nishajua sasa mimi tangawizi haitaki nywele zangu. Kwa hiyo sitoka nitumie tena tangawizi kwenye nywele zangu, kwa sababu sasa hivi namshukuru Mungu mimi sinaga mambo ya mba, sinaga mba kabisa, sinaga mambo ya miwasho sina, kwa sababu nazihudumia vizuri nywele zangu. Kwa hiyo tangawizi haitoka ione nywele zangu. Kwa hiyo na wewe pia huu mwaka unavyoisha, mwezi wa 12 huu, kaa ujitafakari steaming gani ambayo ilikubali, steaming gani ambayo ilinikataa. Ili unapoanza mwaka mpya ujue kabisa mimi na steaming zangu hizi, hizi ndo best.
Unapoanza mwaka ni matunzo kwenda mbele, hamna simu ambayo inakukataa tena kichwani. Kwa hiyo usiniambie kwamba ufahamu simu ambayo imekukataa wakati umehudumia nywele mwaka mzima. Kwa hiyo naombeni sana tujitahidi kufahamu kwa ajili ya ukuaji wa nywele zetu. Mwaka ukianza ni mambo mapya na ni mbele kwa mbele. Na mwaka ujao tutakuwa serious zaidi ili at least wote nywele tufanye nini tuweze kwenda vizuri. Okay, kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni kupima porosity ya nywele zako, au nishasema ni aina ya nywele zako, kwa sababu mimi napenda sana kutumia Kiswahili kwa sababu naamini wengi ambao wanaangalia wote ni Watanzania, tunajua Kiswahili. Kwa hiyo upime tena aina ya nywele zako, ile ya kuchomoa nywele na kudumbukiza, kwa sababu nywele ni kama tu kwa mfano unaumwa ugonjwa fulani, unaona eh? Ukiumwa malaria ukaenda kutibiwa, utapona kidogo, baadaye utapona kabisa, unaona eh? Kwa hiyo nywele ukiipima inaweza kaelea juu ikawa katikati ya glasi au ikazama chini. Ikizama chini maana yake afya yake ni mbovu kabisa. Ikiwa katikati maana yake afya yake sio nzuri, sio mbaya. Ikiwa juu maana yake afya yake at least ni nzuri, unaona eh? Lakini nywele hiyo hiyo ambayo imezama chini ikihudumiwa vizuri ndani ya mwaka mzima, ukija kupima baadaye unakuta nywele yako imeelea juu kwa sababu afya yake imerudi tena, ishapona, unaona eh? Kwa hiyo nywele kama tu inakuwa inaumwa, tuseme hivyo, sijui. Kwa hiyo kama umehudumia nywele zako vizuri sasa hivi inabidi ujipime, je, kweli kitu ambacho nimekifanya kizuri? Kabla hujamaliza mwaka, na basi na upime nywele zako. Kama nywele zako umezihudumia vizuri, basi nakwambia kama ulikuwa na low porosity, yaani ilikuwa na high porosity ambayo imezama mpaka chini, basi itafika katikati au itaenda hata juu, unaona eh? Na kama umehudumia nywele vibaya afu kwa nywele yako inaelea na afya, unashangaa ipo katikati, ipo chini. Kwa hiyo kabla hujamaliza huu mwaka, jitahidi sana upime aina ya nywele zako sasa hivi, porosity yako, ili ujue unapoanza mwakani, ujue kwamba ni sasa hivi nywele zangu ipo kwenye level fulani, nihudumie kwa mtindo huu. Kwa hiyo pia ni kitu muhimu cha kufanya kabla hujamaliza mwaka. Yaani tunapofika Januari 1, mambo ni mapya, safari ni mbele kwa mbele, lakini hivi vitu vyote mimi nimevizingatia. Ndio maana nimekuja kuwakumbusheni, kwa sababu mwezi wa 12 na wiki 4, ndani ya wiki 4 hiyo vitu vyote ambavyo navisema hapa utakuwa ushavifanya tayari. Sawa eh? Kitu kingine cha kufanya kabla hujamaliza mwaka ni kuchunguza bidhaa za nywele na pia kufanya research ya sehemu ambazo zinapatikana saluni. Kwa mfano una nywele za asili, jitahidi basi upate watu wale ambao wanahudumia nywele za asili. Utambue tu yaani mwaka huu, huu mwezi utambue tu kwamba okay, sehemu fulani kuna saluni ya nywele asili hapa na hapa na hapa. Na kwenye bei rahisi ni hapa bwana, okay, unapafahamu kabisa. Kwa hiyo mwaka ukianza, usikose tena mitindo ambayo inazalishwa kwa ajili ya nywele zako. Unahudumia nywele kiasili ili uweze kupata matokeo mazuri. Unaona eh? Na pia kuhusu bidhaa, unatakiwa tena huu mwezi wa 12 huu ujipange, uulize bidhaa, bei zake, nini, kila kitu, ili mwakani unajiwekea malengo, labda mwezi wa pili mimi nitanunua bidhaa na nitaendelea pia na matunzo yangu. Kwa hiyo ni vizuri sana kutambua hivyo vitu kwamba saluni ni fulani. Kama usipoenda saluni basi usiwe mvivu, ujiwekee kabisa malengo, ujifunze kwa bidii ndani ya hizi wiki 4, ili mwakani unapoanza ujue namna ya kujisuka mwenyewe. Twist ni rahisi mno, ujue namna ya kujiweka steaming ni rahisi mno, hamna shida kupoteza mapesa huko sehemu zingine, unaona eh? Yaani ujue kila jinsi ya kuhudumia nywele zako ufahamu kabla mwaka haujaisha, ili mwaka ukifika tu mwingine ule ushajua kila kitu, unajiwekea steaming mwenyewe nyumbani, unajihudumia mwenyewe nyumbani, unajisuka mwenyewe nyumbani, unafanya kila kitu na matokeo yake mazuri utayapata. Okay, kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia, unatakiwa ujiwekee ratiba maalum kwa ajili ya mwakani. Yaani wewe mwenyewe yaani unajua mimi nishatoa ratiba ya matunzo ya nywele, lakini ni kwa sababu watu wanatofautiana kikazi, kinini, inakuwa ni ngumu mtu kufuata ratiba. Kila mtu afuate ni ngumu. Kwa hiyo wewe jiwekee tu ratiba ya nywele. Cha msingi tu zingatia mambo yafuatayo. Kama mwaka huu umeshindwa kuhudumia nywele zako kwa ratiba maalum, basi mwakani hudumia na ujiwekee mwenyewe ratiba ya nywele. Cha msingi zingatia mambo yafuatayo. Kwanza, unatakiwa uweke nini? Steaming mara 2 kwa mwezi, protein treatment mara 1 kwa mwezi. Cha pili, kila siku spray maji asubuhi na jioni, na pia upake mafuta na condition na ujimasaji kichwa vizuri, ujimasaji kwenye nywele, ujimasaji kwenye ngozi ya kichwa vizuri, ili nywele zako ziweze kuwa vizuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi. Ukishafahamu hivyo vitu, basi panga ratiba yako vizuri kwamba mimi siku fulani na siku fulani nitafanya steaming, asubuhi nikiamka saa ngapi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo ukifika mwakani unakuwa ushaweka mambo yako sawa. Unaanza tu rasmi kufanya nini? Kuanza kutunza nywele zako kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako. Na imani mmenielewa. Kitu cha mwisho kabisa katika video yangu ya leo ni uvumilivu. Uwe na uvumilivu sana, unaona eh? Kwa sababu safari ya nywele sio kitu cha kuamka na cha kulala na kuamka zimeota zimekuwa ndefu, hapana. Kama mnavyojua watu wana asili zao.
Kuna mtu mwingine ana asili ya nywele, yani ahudumie asihudumie, ni zinakuwa zinajaa zinarefuka. Unaona? Sasa mtu hivyo anakwambia wewe unahudumia nywele ya nini unateseka? Achana nazo. Lakini wewe sasa ukaacha kuhudumia nywele, utakaa miaka 5 nywele hazibani, ndo zinachungulia hapa. Unaona? Kwa hiyo watu wanatofautiana nywele. Kwa hiyo uwe na malengo, pia usikate tamaa, uwe mvumilivu. Na malengo yako ambayo unajiwekea basi uyatimize. Kama ni kufanya nini, ufanye nini, uyatimize. Yaani hakikisha mpaka unapoanza, uwe ushapanga malengo yako nywele zako. Kwamba mimi lazima nifuate ratiba, lazima nifanye kitu fulani kwa sababu nina malengo ndani ya mwaka huu nywele yako ikue hata kwa urefu fulani. Na imani imenielewa. Yaani uvumilivu ni muhimu sana. Yaani kama usipokuwa mvumilivu kwenye safari ya utunzaji wa nywele basi utakata tamaa, kwa sababu yani kuna muda yani mtu anaweza kuchoka. Lakini ukiwa unahudumia vizuri hautakata tamaa kwa sababu nywele zinakuwa vizuri sana. Sawa? Kwa hiyo kuweni sana wavumilivu. Okay wapendwa, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda basi naomba usubscribe kwa sababu video nyingi sana zinakuja. Na pia haya ambayo tumeongelea leo basi naomba ukayafanyie kazi. Kabla mwaka huu haujaisha basi umeshafanyia kazi yote, ili mwaka unapokuja kuanza basi tuanze vizuri. Na imani nimependa video hii, na pia usisahau kushare kwa marafiki zako ambao kwa hawajui hivi vitu, ili pia waweze kujua, ili tunapoanza mwaka mpya basi tuanze nao waendelee kutunza nywele zao. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye.